Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Location yupo Dubai. Kama nilivyokuambia, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto na location yupo Dubai. Ameweza kuposti hapa picha pamoja na kijivideo akiwa huko Dubenga Dubai, na hapa bwana akisikiliza ngoma ya Marioo featuring Harmonize, ngoma ya Marioo featuring Harmonize Wangu. Na alafu tu akaja akasema kwamba cheers to myself because I'm a blessing and unbelievable amazing. I am a blessing and unbelievable amazing. Akaweka emoji ya champagne pale. Gigy Money akaja akasema Mobenga. Hamisa akaja akasema mtoto Gifty. Huyo akasema kwamba nakukubali sana. Kwa sababu kwamba Gigy Money, if you can't beat them then join them. Anasema kwamba if you know you know. Kwa sababu kwamba jifunze kwenda mahali unaposherehekewa na sio mahali unapovumiliwa. Tamba Hamisa. Hamisa akaja akamjibu kabisa my baby. Iron Lady akaweka emoji za moto, Hamisa akaja akamwekea emoji za love. Kwa sababu kwamba nakupenda sana unavowashtua shtua na picha zako ukiwa kimya huwa spendi. Yakasema kwamba kabisa hata mimi pia. Kwa sababu kwamba natawasumbua sana kwa sababu Hamisa fashion ipo kwenye damu. Na si unamuona Mama Mobetto, yani ipo kwamba si unamuona na Mama Mobetto, yani iko kwenye familia kabisa. Na kwa masuperstar wa Bongo Flava, na kwa masuperstar wa Bongo hapa labda civilians na wanao kwamba na wanateseka. Okay. Yakasema kwamba kumbe tuko wengi, yani sipendi kabisa kama sipoposti picha. Hamisa akaja akasema basi nitakuwa na posti mwaya. Kwa sababu kwamba hata mimi sipendi na boekaga sana sipoposti. Kwa sababu kwamba tupo sambamba na wewe mai wetu. Yakasema kwamba iwe kila day unajua nakupenda sana Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba hivi Hamisa, kwa nini unashikaga handbag kama vile ni mtu kakupa umshikie? Hamisa akaja akasema ni kwa sababu sipendi kubeba pochi. Kwa sababu kwamba yani wewe ni mzuri kama malaika Hamisa. Huyu akaja akasema pia kwamba Rui, Hamisa akaja akasema moyo. Huyu akasema kwamba zinaenda chapo. Maria Modemba akaja akasema ewa. Hamisa akaja akamwambia sister. Maria Modemba akaja akasema one love. Eweza kwamba Dubai looks good on you superstar. Hamisa akaja akamwambia thank you. Kwa sababu kwamba baby girl you look so amazing. Hamisa akaja akasema I miss you baby. Huyu akasema kwamba Bella. Hamisa akaja akasema my queen. Huyu akaja akasema facts. Hamisa akaja akamwekea emoji za love. Huyu akasema kwamba girl. Hamisa akaja akasema you know right. Kwa sababu kwamba mwenye damu ya nguo Tanzania, yani hata uvae gunia bado utashine. Huyu akaja akasema kwamba you are so beautiful Hamisa. Kwa sababu kwamba nice umependeza tajiri. Ila uje na Kigamboni kuna sehemu classic. Akasema pia kwamba mitungi ya shisha na okay. Huyu akasema pia kwamba ni nani huyo wa Hamisa. Huyu akasema pia kwamba you are truly amazing. Kwa sababu kwamba my sister from another mother, Hamisa Mobetto, may Allah bless you more and more. Kwa sababu kwamba na mimi nijibu ni vimbe kipenzi Hamisa Mobetto, I love you so much sister forever. Huyu akaja akasema kwamba pole kwa uzuri Hamisa. Kwa hiyo wageni waliokuja kututembelea amerudia comment by the way. Tamba Hamisa, ni muda wako sasa kutesa kwa zamu, enjoy your day. Kwa sababu kwamba Hamisa love you so much, ewa still day cry. Kwa sababu kwamba wewe dada bwana nakupenda sana, ala akujali baraka na kuepushe na husida za walimwengu. Hamisa naomba kanguo kamoja kipenzi. Ukweli nakukubali sana na nakupenda sana, Mungu asikupungukie. Kwa sababu kwamba nenda popote mama, anasema Yasi wako pamoja na wewe. Huyu akaja akasema sasa huyu ndo hashiki majinuni. Au Mbosso unasema nini? Kwa sababu kwamba duniani hakuna mdada mzuri kama wewe Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba nipo mimi kaa, kwa sababu kwamba hebu toka hapa. Huyu akasema kwamba Hamisa wewe ni mzuri sana. Number one in a million. Huyu akasema pia kwamba African beauty. Huyu akasema kwamba looking stunning. Kwa sababu kwamba bi mzuri kweli kweli wewe.
Kwa sababu kwamba yani katika watu nawatazama na navutiwa nao na kusema kumbe inawezekana, basi ni Hamisa Mobetto. So huyu hapa anasema kwamba anavyomuona Hamisa anapambana, basi naye anajipa hope kwamba ipo siku inawezekana. Ulivyo mzuri sasa, bismillah mashallah. Kwa sababu kwamba usiseme Hamisa, sema Misanyashi. Kwa sababu kwamba dada yetu mbona Aziz Ki bado anaupiga mwingi. Sisi wana Simba tunafurahi sana kumuona anashuka kiwango kila kukicha. Kwa sababu kwamba msingo, kwa sababu kwamba my Misa, me always love you and you are never disappoint. Huyu akaja akasema pia kwamba we dada we huzeeki he. Yeye akasema kwamba Aziz Ki, kwa sababu kwamba beautiful. Anasema kwamba Mr Post picha zote zikutoke kabla ya mwaka 2025 tajiri. Huyu akaja akasema pia kwamba Mr you are so beautiful. Huyu akasema pia kwamba ni mwendo wa minyosho tu. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Akaja akasema kwamba Misa chupa kali, kwa sababu kwamba bi mzuri wangu nakupenda sana. Kwa sababu kwamba hata mimi ndo ningekuwa Aziz Ki, kiwango changu lazima kingeshuka isee. Kwa sababu kwamba mwanamke mrembo zaidi wa Tanzania Princess anasema really Hamisa Mobetto nakupenda sana. Kwa sababu kwamba wewe Mrs. Aziz Ki, hakuna kusikiliza kelele za watu, na safari hii hakuna kuachana, marufuku. Kikubwa dua, kila kitu kitakaa sawa. Aziz Ki atarudi kwenye ubora wake tu na hizi kelele zote zitaisha. Nashangaa kwa nini, kwani wachezaji hawaruhusiwi kuwa na wanawake jamani? Au kwa vile wewe ni maarufu ndio maana kelele zimekuwa ni nyingi kuliko. Anasema tuko pamoja dada yangu mpaka Aziz Ki akuoe. Kwa sababu kwamba mkitoka hapo linatoka jitu lina mlaumu Aziz Ki. Anasema pisi kali kama hii hata kiwango kikifa ni sawa tu.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.